Kijana mmoja wa kidato cha tatu kutoka maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii, ameendeleza talanta yake ya kujenga studio ya matangazo ndani ya nyumba yao ya tope ambao huandaa video za kuwatumbuiza Wakenya.
Naam, Charles Kangwana amekuwa akitumia talanta hii kuitafutia familia yake riziki na hata kujilipia karo.
Crispin Otieno ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na punde tu basi atapofika hapa tutakuwa tunakuletea mazungumzo hayo ama kile ambacho anazungumza moja kwa moja.
Baada ya kuzua gumzo mitandaoni kutokana na jinsi alivyo na talanta ya utangazaji na kudhihirisha uweledi wake katika tasnia ya uanahabari,
Kusonga moja kwa nyingine. Anakwenda kwa jina kama Clinic 25 anasema ya kwamba nyota yako itashine soon. Keep pushing bro, thank you so much na kuona asante.
tuliamua kutafuta Charles Kangwana, kijana mwenye umri wa miaka 17 kutoka kijiji cha Getunwa, maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii. Kijana huyu aliamua kubadili chumba chake cha kulala kuwa kituo cha kupeperusha matangazo kupitia mitandaoni ili mradi kupata jinsi ya kulipa karo shuleni na hata kuinua familia yake inayozidi kukumbana na changamoto tele.
So akiniita pale maybe unaweza nipata amenipatia hiyo kitu kidogo, ananiambia chukua chai, hiyo ndo inasaidia mambo na pale nyumbani sometimes, kwa sababu hali ya kifamilia ipo chini sana.
Licha ya kulelewa katika mazingira haya mabovu, talanta yake Kangwana inazidi kuwapa wengi matumaini. Nyumba yake akirembesha angalau ionekane kama studio licha ya ukosefu wa stima na mashine ya kisasa.
Ameanza kitambo na ana uwezo na kujituma sana, ila sasa ni challenges kidogo kidogo ambazo yeye hupitia.
Azimio lake la kuwa mtangazaji na mwanahabari ulianza alipokuwa darasa la tatu, baadhi ya wanahabari nchini wakiwa kama kielelezo chema kwake.
Sasa lakini kutokana na ule ubunifu na vile vile kuangalia wale ambao ni role models wangu kama Mashirima Kapombe, na vile vile nasikia kama niko na report, nataka kuripoti kama Crispin Otieno akiwa pale Kisii. So kuna maneno yale ambayo atatamka, nami siku nyingine nitasema kwamba nikiwa pale shule, kwa sababu tuna journalism club, alafu mimi ndo chairman wao.
Japo kwa sasa anaendelea kupata masomo kando na kuinua familia yake kupitia kwa talanta. Changamoto katika kijiji hicho bado ni tele, ila ameamua kuzikabili hadi mlango wa mafanikio utakapofunguka.
Ni siku gani pia ndugu yetu atakuwa kwenye televisheni fulani, atakuwa kwenye kituo fulani cha habari, aweze angalau nasi jina letu liweze kuinuliwa. Na vile vile unajua nao kusema ukweli, kutoka hapa pahali ambapo natoka hatujai kuwa na mtangazaji.
Licha ya kijana huyu kubadili chumba chake cha kulala kuwa kama studio, kijana huyu anatumai kwamba ipo siku talanta yake itakuja kumfaa na kubadili taswira katika familia yake. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Nyamache, kaunti ya Kisii.